Lake upande wa kushoto lilikuwa halipo kabisa, limekatwa. Iliripotiwa kwamba alipata shida usiku wa jana yake majira ya saa 4 usiku baada ya kutokea uvamizi na watu ambao hawakuweza kubainika muda huo na kuweza kukatwa mapanga au vitu vyenye ncha kali katika eneo la kichwa pamoja na sikio lake. Yake inaendelea vizuri. Alikuwa hajifahamu, lakini sasa hivi anafahamu na anaongea, lakini bado yupo katika uangalizi na matibabu zaidi.
Ya Mheshimiwa Mbunge Salim Alaudin Hasham, mimi kama katibu wake aliniagiza kuja kutoa pole kwa mwananchi huyu ambaye amepata changamoto hii ya kuvamiwa na jamii ya wafugaji, ambapo amepata majeraha ya kukatwa sikio pamoja na kujeruhiwa maeneo. Wote wanatakiwa kuishi kwa pamoja kwa kushirikiana, lakini kila mmoja ajue mipaka yake. Mfugaji akaenda kulisha kwa wakulima ni jambo baya, lakini pia mkulima labda akiingia eneo la wafugaji pia ni jambo baya. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa ajue mipaka yake. Hili jambo ni jambo kubwa na si vyema ukapeleka mifugo kwenye sehemu ambayo mwenzio anategemea chakula kile ndio aendeshe familia, chakula kile auze ili watoto waende shule. Wewe ukipeleka mifugo, hilo ni jambo baya.
Wanalima yale mazao ya kiangazi. Sasa hao wafugaji wamekuwa wakipenda sana haya mazao na sasa wanadiriki hata kulishia usiku. Sasa na ikatokea sasa purukushano za namna ya wafugaji kunusuru shughuli nzima hizo za ulishaji kwenye mashamba ya watu, na wakulima wakachukua nafasi yao kuwafukuza. Lakini kilichotokea ndio hicho, mkulima mmoja amepigwa mapanga kichwani na amekatwa sikio kabisa huko kwa wafugaji, na wameanza kukamata wale wafugaji ambao wameingia kiholela katika wilaya yetu.
Zao wakawa wanalishia kwenye maeneo ya wakulima. Wakulima wakawa wamekusanyika kwenda kuwatoa ili wasilishie ng'ombe mle. Baada ya hapa wakachukua Wasukuma wakawa wamegoma. Wasukuma wakamvamia mkulima mmoja na kumpiga kisu na kumpiga marungu na kumkata sikio. Kwenda nyumbani tukamkuta mwenzetu hayupo. Tukajua yule mwenzetu basi pale itakuwa kakamatwa. Tukajijadili kurudi tena usiku kwenda kule tumeshindwa. Kulingana giza ikawa nene. Asubuhi tukakusanyika, tukamfuatilia, tukamkuta mwenzetu sehemu ile ya tukio kaumia.